Well, mtazamaji wetu wa The Sniper One Television, Mungu akubariki sana. Mungu wa baba yetu The Sniper One Flashaladi, nabii wa Makombola, nabii ambaye Mungu amempa neema na kibali kisichokuwa cha kawaida kuwafungua watu, kuwaponya watu na kuwatoa watu katika mateso na changamoto mbalimbali ambazo wanapitia. Sisi hapa ni wana wa nabii, kama jinsi ambavyo kila itwapo leo tunatangulia mbele kama Yohana Mbatizaji kukushuhudia yale ambayo mtumishi wa Mungu The Sniper One Flashaladi anakuja nayo na ni operation gani ambayo wiki yuko nayo wiki hii. Sisi kama wana nabii tunatangulia mbele kukwambia ni nini ambacho mtumishi wa Mungu anakuja kufanya kwa ajili yako. Ukumbuke kipindi pendwa kinaitwa Operation Maalum na Yes, na mimi kwa majina yangu hapa naitwa Mwinjilisti Erasto Lucas, ni mwana wa The Sniper One Flasharadi, nabii wa Makombola.
The Sniper One.
Leo kabla ya kuendelea mbele sana, ningependa kwanza wana nabii kila mmoja aweze kujitambulisha, lakini pia ingawaje kila mmoja unamwona katika vipindi tofauti tofauti katika TV yetu ipendwa kabisa ya The Sniper One Television. Ningependa kabisa hapa nianze na mkono wa kulia kushoto, kulia kushoto, kulia kushoto. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana mwana wa nabii mwinjilisti Erasto Lucas.
Amen.
Mimi kwa majina yangu naitwa Mwalimu Devota Kimei, ni mwana wa nabii Joshua Makondeko na ninapatikana kanisa la Gathering of Eagles lililopo Ubungo Riverside, nyuma ya shule ya Atlas. Karibuni sana.
Amen. Mtazamaji wetu huyu ni Mwalimu Devota. Hivi ni Mwalimu Devota Omela Kimei?
Mwalimu Devota Umbela Kimei.
Ah, Omela Kimei. Okay, sawa. Maana si kama niliona pia ile Ombela Kimei. Sawa. Ubarikiwe sana. Amen, amen. Mtazamaji wetu, mambo ni mazuri sana na ukumbuke kipindi kinaitwa Operation Maalum na The Sniper One Television. Kabla sijaenda kwa pastor akwambie ni pastor nani. Kumbuka mtumishi wa Mungu Nabii Joshua Makondeko The Sniper One Fasharadi anapatikana Tanzania, Dar es Salaam, Ubungo Riverside, na ukishafika hapa Riverside utaulizia shule ya Atlas, na ukishafika hapa shule ya Atlas utaulizia kanisani kwa Nabii Joshua Makondeko au The Sniper ni Fasharadi au Nabii wa Makombola. Hapo utakuwa umeelekezwa na umefika kabisa. Lakini pia namna ya kuweza kufika kwa mawasiliano, tupigie kwa simu namba 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26. Hizo ndio namba za kupiga, na mhudumu wa Nabii Joshua Makondeko atakuelekeza na utafika mpaka hapa kwa mtumishi wa Mungu Nabii Joshua Makondeko na utapata kuhudumiwa kabisa. Lakini pia kwa ambao unatamani uweze kujiungamanisha na operation ya wiki hii ambayo muda si mrefu tutakwenda kukuambia, unaweza ukatuma sadaka yako ya kujiungamanisha au ya twende tukamwone nabii, ambapo utatuma kwa njia ya M-Pesa ambapo namba ni 0763 191921 au kwa njia ya lipa namba ambapo ni 56 76 89 1 au kwa njia ya Equity Bank ambapo akaunti namba ni 300 311 111 70 76. Hizo namba za kutuma sadaka na tayari itapokelewa na mtumishi wa nabii atafikisha taarifa zako kwa nabii, halafu utahudumiwa. Sasa wakati huu hapa nikwambia kushoto kulia, kushoto kulia, sasa hivi ni kushoto. Pastor, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwanza kabisa mmependeza.
Asante.
Mmependeza sana.
Asante.
Na ujue of course mtazamaji, mimi kukaa hapa katikati najisikia fahari sana kwa sababu niko kuzungukwa na watu wakubwa. Watu wakubwa sana. Watu wakubwa sana. Yes, ni baraka mbele za Mungu. Yes, baraka sana. Pastor, unaitwa nani? Watazamaji wanatamani kuweza kujua. Karibu.
Asante sana. Naitwa Pastor Joanna Mgasa, ni mwana wa Nabii Joshua Makondeko kutoka kanisa la Gathering of Eagles.
Amen, amen. Unaitwa Pastor Joanna Mgasa. Yeah. Sasa mtazamaji wetu, kumbuka sasa wiki hii tuna operation kubwa kabisa ya kinabii ambapo sasa tuchukue kwa mfano tarehe 28 Oktoba tunaenda kwenda kufanya uchaguzi, sio hivyo? Alafu kuna yule anayetoaga matokeo, rais ni nani, aliyeshindwa ni nani, sawa? Sasa mimi kama mwana nabii nimepewa zamana ya kutangulia kuambia watazamaji kwamba wiki hii mtumishi wa Mungu ana operation gani. Nabii wa Makombola ana operation kubwa kabisa ya kinabii inaitwa Sintakufa kabla ya
Wakati wangu.
Sintakufa kabla ya
Wakati wangu.
Sintakufa kabla ya
Wakati wangu.
Mtazamaji, hii ndio operation kubwa kabisa ya kinabii ambayo mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flasharadi amekuja nayo wiki hii ya kwamba sintakufa kabla ya wakati wangu.
Wakati wangu.
Angalia, nikianza hapo kwenye maandiko, kabla sijafikia kuna andiko fulani la Kumbukumbu la Torati ile sura ya 30 na mstari wa 19, nianzie kwanza kusoma andiko hili la Zaburi ya 90 ule mstari wa 10. Maandiko yanasema hivi: Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi, tukatokomea mara. Kumbuka kwa mwanzo nasemaje? Siku za miaka yetu ni miaka 70, ni maandiko amesema. Umeelewa vizuri? Na ikiwa tuna nguvu miaka mingapi? 80. Kwa hiyo at least wewe kuondoka kwako hapa duniani hiyo 80 at least.
Hiyo 80.
Yes.
Umenielewa? Maandiko amesema at least mingapi? 80. Sasa unakuta leo kijana miaka 25 ameondoka. Unaelewa vizuri? Miaka 30 ameondoka. Ukisoma maandiko hapa unakuta babu zetu kama kina Ibrahim waliishi mpaka miaka 200, 600.
Yeah.
Yaani watu wanaishi.
Yeah.
Unaelewa vizuri? Zamani. Lakini sasa hivi kwa sababu ya maasi na uovu uliotokea, ndio maana maandiko akasema kwamba at least miaka mingapi? 80. Lakini jiulize, ni kwa nini leo watu wanakufa mapema?
Yeah.
Hiyo tuacha mazingira ya kawaida tu ya kimwili. Watu wanakufa mapema.
Yes.
Acha sasa mazingira ya kiroho.
Ya kiroho, yes.
Naelewa vizuri?
Yeah.
Mazingira ya kiroho ndio kuna hatari kabisa.
Wanakufa.
Wanakufa mapema sana. Unakuta mtu amefanya biashara ili anatamani, unajua mfanya biashara yote anatamani kesho kesho kutwa biashara yake iweze kumletea matunda. Unaelewa vizuri? Ya kwamba kupitia biashara nijenge nyumba, kupitia biashara watoto wafaulu masomo, wa shule, wasome shule nzuri.
Yes, yes.
Unaelewa vizuri?
Yes.
Kupitia ile kazi ya mikono yangu iweze kunifanikisha. Lakini jiulize, ni kwa nini wakati umeanza haufikii malengo? Ni kwa nini vinakufa mapema?
Yeah, vinakufa.
Kwa nini? Kuna tatizo.
Unabeba ujauzito, unatoka.
Unabeba ujauzito, unatoka. Umeingia kwenye ndoa, unaondoka.
Unaondoka.
Unaelewa vizuri?
Yeah.
Mara ghafla umeingia pia kwenye ndoa, mume anakufa, mke anakufa, vitu vinakuwa vieleweki. Unaelewa vizuri? Kwa nini vitu vinakufa kabla ya wakati? Na ndio maana sasa Mungu akamuonesha the sniper ni Flash Radi, mtumishi wake, ya kwamba kuna watu wanakufa mapema na kuna vitu vinakufa mapema, ambapo sasa nenda kakomesha hii roho ya mauti.
Yes. Yes. Yes.
Unaelewa vizuri?
Yes.
Komesha hii roho ya mauti katika ulimwengu wa kiroho, lakini pia katika mwili.
Yes.
Watu wasife kabla ya wakati.
Yes.
Biashara zisife, ndoa zisife, watoto wasife, kazi zisife, mipango itimie, yani vitu visife.
Yeah. Yes.
Sasa wiki hii ni operation kubwa kabisa ya kinabii ya sitakufa kabla ya wakati wangu.
Kabisa. Ya wakati wangu.
Andiko lingine nitakuja kusomea baadaye, lakini wakati huu ngoja nimkaribishe kwanza Mwalimu Devota Kimei ili pia aweze kusema na wewe kuhusiana na operation ambayo wiki hii mtumishi wa Mungu the Sniper ni Flash Radi amekuja naye. Mwalimu, karibu sana.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, kwanza nikupongeze, umeelezea vizuri kabisa kwamba yani katika hali ya kawaida maisha ambayo tunatakiwa tuishi na ambayo kiukweli kwa watu ambao tumezoea ni miaka hiyo 70, 80.
Amen, amen. Amen. Ndio. Yes.
Kuna wale wanapata neema ya kwenda mpaka miaka 100. Ukija kuangalia kwenye andiko la Isaya utakuta pia tunaruhusiwa kwenda mpaka miaka mingapi? 100. Yaani katika ulimwengu wa roho mtu anayekufa akiwa mtoto mchanga angalau awe ni yule wa miaka mingapi?
Amen.
100. Kwa hiyo unajikuta ni 70, 80, 90, 100.
Mia, okay.
Na tunaona kabisa kuna watu wana miaka 100 lakini bado wana nguvu na
Yeah.
Yeah.
wanafanya kazi. Unakuta ni bibi kikongwe lakini anaenda shamba,
Wanafanya kazi ya.
Yes.
anafanya kazi zake, ana enjoy mali zake ambazo amezichuma akiwa kijana.
Kijana ya.
Unaona? Lakini sasa kinachosikitisha sasa hivi mtu anazaliwa anafikisha miaka 30 anaondoka.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Mtu anazaliwa anafikisha miaka 50 anaondoka.
Anaondoka ya.
Mtu anazaliwa anafikisha miaka 15 anaondoka.
Yeah.
Anaondoka.
Mtoto anaenda shule ile ndo amefika form 4, kamaliza tu form 4, wazazi wanafurahi. Tena wanakufa pale ambako ndo matokeo yametoka.
Yes.
Yametoka, yes.
Yaani tena unasikia ana division 1.
One, yeah.
Au unasikia kabisa huyu ndo ametoka the best, yani ndo aliyefanya vizuri, lakini ndani ya muda mfupi unasikia ameondoka.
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 Watu wanaenda kwenye ndoa, yani ile siku ya kufunga ndoa, baada ya ndoa mtu hamalizi hata miezi kadhaa.
Yes.
Sijui nyinyi wenzangu
Yeah.
Anaondoka.
mnaonaga, hamalizi miezi kadhaa kwenye ndoa yake, unasikia mume kafa, mke kafa, au wote wamekufa kwa ajali.
Kweli kabisa. Yeah. Kafa.
Kwa hiyo tunakuja kuona kuna mbinu ya Ibilisi kuchukua watu kabla ya wakati wao.
Yeah. Yes. Yeah.
Kwa hiyo nabii wa Mungu amekuja kukomesha hizo roho za mauti kabla ya nini?
Ya wakati, yes.
Kabla ya wakati. Nabii hana uwezo wa kukomesha roho yako pale ambako Mungu anataka kuichukua,
Yeah.
Yes.
lakini ana uwezo wa kukomesha roho yako pale ambako adui anapambana kuitoa uondoke kabla ya nini?
Yes. Ya
Ya wakati wako.
Kasi, yeah.
wakati, yeah.
Kwa hiyo hiyo ndio nguvu ambayo nabii anapambana nayo. Mtu asije akaona akasema kwamba eti yani huyu nabii kwa hiyo ndo anakomesha Mungu.
Amen, amen.
Yeye haji hapa kukomesha kwamba watu wasife, hapana. Lakini anakomesha mtu asife kabla ya nini?
Ya wakati.
Kabla ya wakati, kwa sababu sio mpango wa Mungu tufe kabla ya nini?
Wakati. Ya wakati,
Ya wakati, yeah.
Ya wakati.
yeah.
Kwa hiyo pale ambako wakati wako umefika na Mungu anakuhitaji, anahitaji kuvuna tunda lake, nabii hawezi kuzuia.
Yeah.
Yaani tena anaweza akakuombea na akaisikia sauti ya Mungu kabisa, na huwa tunaonaga Anamwombea mtu,
Yeah.
Mm.
anasikia sauti ya Mungu kabisa, muombee, nitamuongezea. Lakini saa nyingine Mungu anamwambia hapana, mwache afanye nini?
Ndio.
Apumzike.
Apumzike.
Apumzike, yeah.
Kwa hiyo pale ambako Mungu anahitaji kukuchukua wakati wako umefika, nabii hawezi kuzuia.
Ndio.
Yeah.
Mm.
Lakini pale ambako tunaona kabisa wewe unatuachia watoto watatu, ulikuwa unawasomesha shule za milioni 10 10, unaondoka, unamwachia nani hiyo kazi?
Mm. Yeah. Namwachia Mm, yeah.
Hujamaliza kazi, lazima ufanye nini?
Mm. Mm.
Kazi yako.
Mm.
Wewe umefanya kazi, umepata majumba yako, umepata mali zako, lazima ufurahie vile vitu ambavyo umevivazalisha ukiwa hapa duniani.
Mm. Mm. Yeah.
Yeah.
Leo kuna mahali ambako tulikuwa tumeenda na pasta kuzunguka,
Ndio.
Yes.
tukaona watu wamewekeza,
Mm.
Yeah.
mpaka tukawa tunasema jamani, kweli wenzetu wamewekeza.
Ndio.
Imagine mtu ameweka uwekezaji kama ule,
Ule, yeah.
Mm.
alafu ndani ya muda mfupi unasikia huyu mtu ameondoka.
Mm. Ameondoka.
Unaona?
Mm.
Sasa utaona kwa nini baba yetu anakuja. Tuangalie kitabu kile cha Isaya mlango wa 65 kuanzia mstari wa 19.
Amen. Mm.
Neno la Mungu linasema, nami nitaufurahia Yerusalemu. Wewe sasa ndo Yerusalemu, kwamba Mungu atakufurahia.
Mm.
Unaona? Nami nitaifurahia Yerusalemu, nitawaonea shangwe watu wangu.
Mm.
Sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena, wala sauti ya kuomboleza.
Tena. Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Anasema hata kuwapo tena mtu wa siku chache, wala mzee asiyetimiza siku zake.
Mm. Mm.
Hata kuwepo tena mtu wa siku ngapi? Chache,
Chache.
Chache, yeah.
wala mzee asiyetimiza siku zake, ambapo siku chache ambazo mzee ina maana ni hizi ambazo tunaongelea huku sasa.
Mm. Yeah, kweli kabisa.
Unaona, kwa hiyo mzee atimize nini? Siku zake, kwa maana mtoto
Zake.
Ndio.
atakuwa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa.
Mm. Amen.
Ina maana sisi tunaongelea sasa wana wa Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo yule mtu ambaye ni mwana wa Mungu, kwa hiyo kuna neema ya kwenda mpaka miaka 100.
Mm. Amen.
Ukijiona wewe ni mtoto, huku kwenye Zaburi anasema kwamba ni miaka 80, lakini ukija kwenye Isaya tumeongezewa, unaweza ukaenda mpaka miaka 100, na ni ukweli watu wanaishi mpaka miaka mingapi?
80, yeah. Mm. Amen. Miaka 100. Yes. 100.
100.
Mm.
Unaona, anasema nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake.
Mm. Mm. Amen. Yake.
Hawatajenga nyumba akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine, kwa maana siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao kwa muda wa siku nyingi.
Amen. Mm. Mm. Yeah. Yeah. Nyingi.
Can you imagine? Kwa hiyo tuna andiko ambalo linatulenga sisi kufurahia kazi ya mikono yetu kwa siku nyingi.
Ndio. Amen. Amen.
Hamna kitu kinauma kama unaona mtu amepata mafanikio alafu anaondoka, hajayafurahia.
Ndio. Yeah.
Mtu anajenga nyumba yake ghorofa kubwa, anakufa hajaingia kwenye ile nyumba.
Mm. Ndio. Ni kweli kabisa. Yeah.
Yes.
Mtu ananunua gari hajaingia. Kuna kifo fulani hivi kilitokea, nadhani ni mwaka huu.
Mm.
Mama mmoja ambaye yeye ndo amestaafu akachukua pesa yake akanunua gari.
Ndio.
Ndio.
Okay.
Ni wa huko Kilimanjaro, akachukua not ya Kilimanjaro, Arusha.
Ndio. Okay.
Akachukua pesa yake kununua gari, akamtuma mwanae ambaye ndo amemaliza chuo, nenda
Yeah, niliona hiyo.
Kanichukulie, yes,
Yeah.
kanichukulie gari langu
niliona, yes.
Yeah.
wapi? Dar es Salaam.
Mm, yeah, niliona hiyo.
Mtoto amekuja, ameungana na rafiki yake, wanachukua gari ambaye huyu mama kumbuka, amefanya kazi, amechoka miaka yote, hajawahi kuwa na gari.
Yeah. Yeah. Mm. Mm. Ndio.
Yeye ni kupanda daladala, kupanda bodaboda, kupanda pikipiki.
Ndio.
Ndio.
Unaona? Sasa imefika mahali sasa amepata pesa yake, anaenda kununua gari lake, na yeye aje enjoy yake kishoka.
Mm. Mm. Gari, yeah. Yeah.
Na mimi nina nini?
Na
Nina gari.
I got, yeah.
gari.
Amemtuma mtoto, nenda kanichukulie gari.
Mm.
Wamefika njiani, yani ndo wanakaribia kufika, yani kilomita chache kabla hajafika nyumbani, wakapata ajali.
Ndio. Mm.
Ajali.
Ndio.
Mtoto akafa, rafiki wa mtoto akafa, gari ikaondoka, yani ikawa haifai tena.
Akafa. Akafa, yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo baba amebaki mjane.
Yeah.
Unaona eh?
Mm.
Baba amebaki yani hana mtoto, yani wamebaki hawana mtoto, unaona, na mali imefanya nini?
Ana. Yeah. Imekufa.
Imeondoka.
Yeah.
Unaona watu wa Mungu. Kwa hiyo kuna vitu kama hivi ambavyo mimi napenda niwaambie ndugu zangu kwamba unaposikia kukataa kifo kabla ya wakati ni kupambana.
Ndio. Mm. Mm. Amen. Amen.
Kile ambacho unakitafuta umtumikie Mungu na ufurahie maisha ya hapa duniani, yani like heaven on earth.
Amen. Amen. Yeah.
Yeah.
Sawa watu wa Mungu.
Mm.
Kwa hiyo tunaposikia operation kama hizi, hakikisha kwamba unafika, nabii wa Mungu akuombee, atakapotoa maelekezo namna ya kuweza kukataa mauti kabla ya wakati, fuata yale maelekezo ambayo nabii wa Mungu ameyatoa. Mimi sina la ziada, naomba nirudishe kijiti kwa mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Erasto Lucas.
Amen. Ubarikiwe sana mwalimu.
Thank you so much.
Amen, amen. Mtazamaji wetu, mambo ni mazuri sana. Ukumbuke mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash Radi, kila wiki anakuwa na mafunuo mapya.
Yeah. Yes.
Kila wiki anakuwa na operation mpya. Na sisi kama wana nabii tunatangulia mbele kama Yohana Mbatizaji kukuambia ni operation gani ambayo mtumishi wa Mungu anakuja nayo wiki hii. Jukumu lako wewe ni kuwa tayari, stand by. Ukumbuke anatangaza tangu siku ya Jumapili, lakini rasmi inakwenda kuanza siku ya Alhamisi. Na pia ni ibada itakuwa iko live. Ni anapatikana Dar es Salaam, Tanzania, Ubungo Riverside.
Ambapo ukishafika hapa Riverside unaulizia shule ya Atlas, na ukishafika hapa shule ya Atlas unaulizia kanisani kwa Nabii Joshua Makondeko au the Sniper au Flash Radi au Nabii wa Makombola. Ukumbuke namba za kupiga ili pia uweze kuwasiliana na mhudumu wa nabii ili pia uweze kufika mahali hapa. Utapiga kwa simu namba 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26. Hizi namba za kupiga, halafu na mhudumu wa nabii atapokea simu yako, atakuelekeza mpaka utafika mahali hapa.
Yeah. Yes. Yes.
Lakini pia nimekwambia ndio ile kwamba unaweza ukajiungamanisha kwa sadaka yako ya operation ambayo inafanyika mahali hapo wiki hii. Yesu kasema kwamba mimi najiungamanisha wakati wengine wanafunguliwa nami nifunguliwe, wakati wengine wanabarikiwa nami nibarikiwe, wakati wengine wanakwenda kukomeshewa zile roho za kufa kabla ya wakati, nami pia kwa sadaka yangu hii ikomeshe roho zote za mauti.
Yes. Tena hiyo ni very powerful. Kwa wale wote ambao wako nje ya Dar es Salaam na unaona kabisa kwa kweli hii operation inanihusu ya kukomesha kifo kabla ya nini?
Ndio.
Ya
Ya
Ya wakati.
wakati.
wakati ya.
Na mimi siwezi kufika pale Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa hiyo nambari za simu ni hizo ambazo mtumishi wa Mungu anazitaja, ambazo unaweza ukatuma nini?
Amen.
Sadaka yako. Unasema kabisa mimi siwezi kufika hapo, lakini sadaka yangu itakuwa hapo madhabahuni.
Yeah. Yes.
Nabii wa Mungu anapokomesha vifo kabla ya wakati, na mimi kifo kwa wakati hakitataja kwangu, kwa mme wangu, kwa mke wangu, kwa ndugu zangu, kwenye yani, alafu sio kifo tu kabla ya wakati kwa ajili ya sisi kufa.
Amen. Amen. Amen.
Jamani, kuna kifo kabla ya wakati kwenye biashara.
Yeah.
Yeah, ni kweli kabisa.
Biashara yako inakufa kabla ya wakati.
Yeah.
Yani vitu vyako unavyovianzisha vinakufa kabla ya wakati. Umebeba ujauzito hujafikia kujifungua, unashangaa ujauzito umetoka.
Yeah.
Tuma sadaka yako, ile sadaka itakusaidia.
Yeah. Amen, amen. Amen.
Mtumishi, hebu atajie namba vizuri kabisa waweze kusikia.
Amen. Namba za kutuma sadaka utatuma kwa njia ya M-Pesa ambayo namba ni 0763 19 1921 au kwa njia ya lipa namba ambapo namba ni 56 76 89 1 au kwa njia ya Equity Bank ambapo account namba ni 300 311 111 70 76. Na ukishatuma katika namba zetu hizo hapo, moja wapo jina ni Joshua Makondeko.
Yes.
Ukishatuma tayari sadaka yako inafika, na kwa imani yako unapokea sawasawa na haja ya moyo wako.
Yako.
Sasa Pastor Johanna Mgasa, Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Ujue wiki iliyopita jana, yes, wiki iliyopita mtumishi wa Mungu The Sniper na Flash Radi alikuwa na operation kubwa kabisa ya kinabii. Unakumbuka vizuri eh? Unakumbuka vizuri eh? Ilikuwa inaitwaje?
Operation nitaondoa njaa mezani mwangu.
Ehe.
Ile operation bwana.
Ya kuondoa. Na niliona pia kuna mtu mmoja anaitwa Jackson. Ni mtaalamu sana. Tuliona wakati kwenye akaweka kuna msosi fulani hivi.
Yani ule muda afu njaa ilikuwa
Unajua ule
Alafu
inaniuma, yani nilikuwa nikiangalia pale, nilikuwa namwambia mwalimu
yani sio alitoa wapi ile kitu ile.
samaki, kuna samaki ilikuwa inaliwa pale na mimi nikawa nasema yani hizi.
ni zile kuku zile, yani zilivyokuwa zinavutia.
Alafu kuna fulani hivi alikuwa anakula kama utumbo, lakini ule utumbo
Hapa vitu muulize Mwalimu Jackson, sijui alichukua nani.
Mwalimu Jackson hakututendea haki kwa kweli.
Hivi wale watu sio kwa sababu gani?
Alafu yani ule muda tulikuwa tuna njaa.
Fanya yani katikati ya ibada saa 8 vyakula vinapita.
Hapo naye anaweka kabisa. Yaani sasa ujue iko hivi kwa utaalamu wake pia, ujue mtazamaji, tuna director yetu mzuri, ni director mzuri sana eh?
Hakututendea haki.
Yes. Yaani ujue hata kwenye operation hii ya Sitakufa Kabla ya Wakati tutarajia mambo makubwa tena mazuri.
Amen, amen, amen.
Habahatishi, ana uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Samahani, naomba namba ya kutuma sadaka ya kujiambatanisha na madhabahu. Hey!
You see?
Ay, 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 ay.
Tunavyotaja namba za simu, watu wa Mungu usichukulie tu kwamba ni kawaida.
Yes. Yes.
Yeah.
Kuna watu wengi sana wanapata miujiza mingi sana kutokana na hivi vipindi ambavyo unaona vinaendelea na operation ambazo nabii wa Mungu anafanya nini?
Yes.
Anazifanya.
Anafanya.
Kwa hiyo tunaposema tuma sadaka
Yeah.
Amen.
yako, kuna watu ambao hawafiki kwenye madhabahu, lakini sadaka inanena. Ndio maana hata ukiangalia kwenye Kaini na Abeli, unakuja kuona Kaini na Abeli, unakuja kuona namna ambavyo sadaka inanena.
Yes.
Yes.
Tunaambiwa Abeli hayupo, lakini sadaka yake inaendelea kufanya nini?
Inanena, yeah. Inanena, kunena, yeah.
Inanena.
Inaendelea kunena. Kwa hiyo wewe unapotuma sadaka, hata kama haupo, sadaka yako inaendelea kunena, sio kwako tu, na kwa kizazi chako na kwa watoto na kwa watu wengine.
Amen.
Kwa hiyo tunapotaja namba za simu, chukua namba za simu, hakikisha kwamba wewe unakomesha roho ya mauti kabla ya wakati wako.
Ndio. Amen. Amen.
Hautajenga nyumba akalala mtu mwingine.
Yeah.
Hautafanya biashara wakarithi watu wengine.
Yeah.
Hautazaa mtoto watoto wako wakafurahia watu wengine.
Amen.
Kuna watu wamezaa watoto, watoto wana mafanikio makubwa, Lakini anakula baba mdogo na mama.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yes.
Baba na mama washakufa.
Kweli.
Hawapo, yeah.
Yeah, kweli kabisa.
Wanakuja kula eti baba mdogo na mama mdogo.
Yeah. Yeah.
Watoto wanaolewa harusi, wazazi wanaitwa Marekani huko, ile harusi likubwa.
Ndio.
Wanatakiwa wakatiwe tiketi waende. Eti anaenda baba mdogo na baba mkubwa. Wazazi wamefanya nini?
Hawapo.
Wameshafariki. Yeah.
Wameshafariki.
Yes.
Hii kitu ni very serious.
Yeah.
Let us take it very serious.
Very serious.
Karibu mtumishi.
Very
Serious.
Serious.
yes. Pastor, karibu sana. Operation ya wiki hii. Mtumishi wa Mungu The Sniper ni Flash Aladi yuko nayo ya sintakufa kabla wakati wangu.
Ndio.
Unamwambia nini mtazamaji? Atarajie nini? Na pengine kwa neno sawa sawa na maandiko unamwambia nini kuhusiana na operation hii? Karibu sana Pastor.
Asante sana mpenzi mtazamaji, napenda nikwambie kwamba kwanza kila mtu ana muda ambao Mungu amemwekea kuishi duniani.
Amen.
Yes.
Amen, amen.
Lakini adui anajaribu tu kutupunguzia muda
Yeah.
Yeah.
kwa vifo, ajali, magonjwa, hofu na matatizo.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah.
Biblia inasema kwenye Zaburi 118 mstari wa 17, sitakufa bali nitaishi, nami nitazitangaza kazi za Bwana.
Ndio. Bye.
Kwa hiyo tunaona kwamba neno la Mungu linatupa uhakikisho kwamba hatutokufa,
Amen. Amen.
Yeah.
tutaishi na
Amen.
Yes.
hatutokufa kabla ya wakati wetu.
Amen.
Yes.
Yaani haijalishi umepitia changamoto gani, haijalishi vitu vimekufa kwenye maisha yako, haijalishi biashara yako inakwama.
Yeah.
Nabii wa Mungu yupo hapa wiki hii kwenda kumaliza matatizo yako yote kwenye maisha yako. Napenda nikwambie kwamba usipange kukosa hii operation.
Amen.
Kabisa.
Yeah.
Na unajua mtazamaji, iko hivyo. Wakati pastor akiwa anaongea hapa, nikakumbuka baba alisema hivi, yeye kifo ambacho Mungu amekipanga kwa mwanadamu hana uwezo wa kukiepusha.
Yes.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Lakini kifo ambacho adui aliyepanga, kwa mfano kama shangazi yako, si mjomba wako, mtu tu baki amekuona umempendeza, kwa mfano una gari yako, una ndoa yako,
Cha adui.
Yeah.
una watoto wako, akasema kwamba nataka nikuue. Kifo cha namna hiyo, yani akuondoe mapema kabla zile baraka au miaka mingi mema ya mafanikio na ya amani ambayo Mungu alikuwa amekupangia. Yani adui yako akuondoe tu haraka haraka. Hapo inabidi unashughulika na adui yako.
Yeah.
Hivi unajua watu wanaweza kaona kama ni issue ya kawaida, lakini tuchukue mfano mzuri tu.
Yeah.
Yesu alipozaliwa, nyota yake ilionekana.
Ndio. Yes.
Baada ya nyota yake tu kuonekana, wakajua huyu anakuja kuwa tishio.
Ndio. Yeah.
What happened? Walianza kumpiga vita.
Yes.
Herode akaanza kumpiga vita, anaua mpaka watoto wote wa kiume ili tu yule afanye nini?
Yes.
Auawe. Kwa hiyo tunapoongelea hutakufa kabla ya wakati, na kwamba yani kuna roho ambazo zinatumwa za mauti, usije ukasema eti sio mimi bwana.
Au Ndio. Yeah.
Yesu mwenyewe alitafutwa.
Yeah.
Yeah.
Yesu mwana wa Mungu,
Yes.
Yeah.
Alitafutwa.
Yesu ambaye ni Mungu mwenyewe anasakamwa
Ndio.
Anasaka.
auliwe. Unaona, mpaka watoto wengine wanaenda kuuliwa, wanauawa watoto wengine kwa sababu tu ni mtu mmoja anasakamwa.
Yeah.
Amen.
Ndio maana unaweza ukashangaa mtu anapanda kwenye gari, gari linapata ajali, wanakufa watu wengi kwa sababu ya mtu huyu
Ndio. Mmoja.
Mmoja.
Yeah.
anatafutwa ili afe. Unaona? Kwa hiyo tunaposema sitakufa kabla ya wakati, imagine kama Yesu asingeweza kuchukuliwa akakimbizwa akapelekwa Misri, Herode akawa amempata, ina maana tusingepata ukombozi.
Yeah. Yeah.
Yes.
Kwa hiyo kuna watu wengine wanakufa kabla ya wakati ambao ndo walikuwa ndo wabeba hatima za familia.
Yeah. Yes.
Ndio.
Yaani mtu alikuwa ndo kaka wa kuweza kusaidia familia, alikuwa ndio dada wa kuweza kusaidia familia, lakini wachawi wameshamuona. Wewe unaweza kusema mwalimu, kama nyie mmeokoka mbona mnaamini uchawi?
Yeah.
Uchawi upo.
Ndio, yeah.
Upo, ndio maana hata Biblia inasema hakutakuwepo uchawi juu ya nini? Ya Israeli.
Ya Israel, yeah.
Unaona, kwa hiyo uchawi upo. Kwa hiyo kuna watu watarogwa, kuna watu watafanyiwa mabaya, kuna watu watafanyiwa visa, kuna watu watapangiwa kutekwa, kuna hila ambazo shetani anazitumia mtu tu afe kabla ya nini?
Amen. Ya wakati.
Kabla ya wakati. Nabii yupo kukomesha. Kwa hiyo ni kila mtu kuhakikisha kwamba anafika.
Amen, amen.
Kama Yesu alipangiwa kuuliwa kabla ya wakati wake, sisi ni akina nani?
Yeah.
Karibu mama.
Asante Pastor Joanna. Kuna shuhuda hapa zinaendelea hapa madhabahuni kila itwapo leo, na watu wanafunguliwa, watu wanaponywa kweli kweli.
Yes.
Na hii tunapata tafsiri ya kwamba wakati wanakuja mahali hapa walikuwa ni wagonjwa, si ndivyo?
Ndio.
Na baada ya kuponywa wakarudishiwa uhai wao. Labda hiyo unaizungumziaje kwamba okay, yani unazungumziaje jinsi ambavyo Mungu anamtumia nabii ile kuwakomboa watu, watu wanaepushwa na magonjwa, ukilinganisha pia na operation hii. Karibu sana.
Asante sana. Napenda kukuambia mtazamaji kwamba Mungu anamtumia profeti kwa namna ya tofauti.
Yes.
Anamtumia kwa namna ya hali ya juu sana. Yaani ukija hapa haijalishi umekuja na tatizo gani.
Yeah.
Yeah.
Yaani utakavyoingia hauwezi kutoka kama ulivyoingia.
Yes.
Matatizo yako yote yanaisha.
Amen.
Napenda nikuhakikishie kwamba ukija mahali hapa haijalishi uko na tatizo gani, matatizo yako yote yanaenda Kuisha, kwa
Kuisha
Amen.
sababu ni shuhuda nyingi sana tunaziona mahali hapa.
Yeah.
sana.
Yeah.
Yeah.
Na ujue mtazamaji, yuko hivi, wakati pastor hapa Joanna akiwa anaongea, nataka nishare nawe kitu kimoja ya kwamba baba yetu hapa The Sniper One, Mungu pia anamtumia kuwatabiria watu.
Yeah.
Naelewa? Na ile pia kumtabiria mtu ni kumfanya asife kabla ya wakati.
Yes.
Unajua imekaa katika mazingira gani?
Yes.
Iko hivi. Kwa mfano, leo hii mimi niko mahali hapa, sijui nini kinachokuja kutokea mbeleni.
Yes.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Lakini ninapoambiwa kile kinachokuja kutokea mbeleni, akili yangu inakuwa tayari, moyo wangu unakuwa tayari, najiandaa ili kupokea matokeo, au kama kuna ubaya huko mbele, mimi nijiepushe.
Yes.
Unaelewa vizuri?
Yes.
Kumbe sasa hata ile pia nabii kuwatabiria watu ni anakuwa anaondoa,
Yes.
Yeah.
Anakuepusha. Yes.
anakuepusha na kufa kabla ya nini?
Ya wakati.
Ya wakati.
Yeah.
Unaweza kushangaa kwa mfano, kuna wakati fulani alikuja mtu fulani kutoka Gongo la Mboto hapa Dar es Salaam. Alikuja mahali hapa, hiyo siku nabii akamwambiaje? Wewe tarehe 13 ya mwezi wa 10, ilikuwa sema hiyo ilikuwa mwaka 2023. Akamwambia kwamba tarehe hiyo usisafiri.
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 Ukisafiri unakula.
Ukisafiri tu kuna jambo linakwenda kutokea. Na alimwambia kabisa kwamba unajua nini? Alimwambia kwamba kuna ajali na inakuja kutokea. Alikuwa ni mfanya biashara. Alikuwa Grace. Unaelewa vizuri? Ehe, alikuwa anaitwa Grace. Akamwambia usisafiri tarehe hiyo, usisafiri. Na bahati nzuri unajua ile Grace alikuwa ni mfanyabiashara ambaye anafanya biashara na wenzake pia. Yaani kuna ile kwamba tuna gari yetu maalum, tunaagiza mizigo. Unaelewa vizuri kwamba ya kwako ya kwangu itakuja, ya kwako hivi na hivi, unaelewa? Sasa marafiki zake wao wenyewe walisafiri na gari Fuso. Yeye alishika neno la baba, hakusafiri siku hiyo. Angalia tarehe ile ile ambayo nabii alimwambia kwamba usisafiri. Wakati uko nyumbani jioni anapata taarifa ile gari ambayo wanasafirishia mizigo imepata ajali na vitu vimemwagika, alafu dereva na wale wenzake wote wamekufa.
Imagine.
Unaelewa vizuri?
Hapo tunaona nguvu ya nabii
Nguvu ya nabii. Na ndio maana mtazamaji wetu tunapokuambia kwamba wiki hii hapa mtumishi wa Mungu yuko na operation ya kufanyaje? Ya kwamba hautakufa kabla
kabla ya
Kabla ya wakati,
ya wakati wako.
wakati wako.
yes.
Anamaanisha ya kwamba kuna mambo mazito. Okay, sawa. Kuna mambo mazito ambayo anakuepusha nayo. Jitahidi sana uweze kufika mahali hapa ili uweze kupokea baraka. Mtapakata hapo. Ili uweze kupokea baraka. Hapa tulieni. Ili uweze kupokea baraka, ili uweze kuinuliwa, ili usife kabla ya wakati. Sasa tunapatikana Tanzania, Dar es Salaam, Ubungo, Riverside. Ukishafika hapa Riverside utaulizia shule ya Atlas. Na ukishafika hapa shule ya Atlas utaulizia kanisani kwa Nabii Joshua Makondeko au The Sniper ni Flash Aladi au Nabii Makombola. Hapo utakuwa umeelekezwa na umefika. Kumbuka namba za kupiga ni 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26, au namba ya kutuma sadaka utatuma katika njia ya M-Pesa ambayo ni 0763 191921, au kwa njia ya lipa namba ambapo namba ni 56 76 89 1, au kwa njia ya Equity Bank ambapo account namba ni 300 311 111 70 76. Jina ni Joshua Makondeko. Mtazamaji wetu ukumbuke tulikuwa wiki hii leo tunakuambia yale ambayo mtumishi wa Mungu anakuja nayo.
Yeah.
Operation kubwa kabisa ya kinabii ambayo yuko nayo. Mimi kwa majina yangu Mwinjilisti Erasto Lucas. Lakini pia nilikuwa na mwalimu Devota Kimei.
Devota Kimei.
Lakini pia alikuwa na Pastor Joan.
Yohana Mgesa.
Yes, hatujamaliza bado. Muda wetu ingawa unaelekea ukingoni ukingoni, lakini kubwa ambalo tunapenda kukuambia ni hili hapa. Mwalimu Devota, una nini cha kuambia watazamaji kwa dakika moja tu?
Yes.
Karibu sana.
Tunaposema kwamba hutakufa kabla ya wakati, napenda niwaambie kwamba nabii wa Mungu amepewa neema kubwa sana katika maisha yake ya kuweza kukomesha hizi roho za vifo.
Ndio.
Na huwa tunaona kila Jumamosi akiwa anapambana kukomesha roho za mauti.
Amen.
Kwa hiyo nipende kuwaambia watu wafike na hapo baadaye wataona namna ambavyo shuhuda tofauti tofauti, watu ambao walikuwa wamekufa wengine kabisa, lakini nabii wa Mungu akafanya nini?
Amen.
Akawafufua. Lakini pia kulikuwa na watu ambao walikuwa wamekwisha kuambiwa taarifa mbaya na madaktari kwamba yani wewe huu ugonjwa wako hauwezi kufanya nini? Kupona.
Kupona ya.
Lakini watu wamefanya nini? Wamepona na wanaishi kwa mkono wa nabii.
Yeah.
Nipende kuwaambia tu jamani, tunaposema Roho ya kufa kabla ya wakati ni mbaya, tueleweni, ni mbaya sana.
Amen.
Nabii atakuombea hautakufa kabla ya wakati, lakini pia mafanikio yako na mambo yako yataombewa uweze kusonga mbele.
Amen.
Kwa hiyo nipende tu kuambia kwamba msikose, ni kuanzia siku ya Alhamisi, kuanzia siku ya Alhamisi mpaka ile siku ya Jumapili tutakuwa tunatamatisha hii operation ya sitakufa kabla ya wakati wangu. Asante sana mwanangu.
Ubarikiwe sana mwalimu.
Amina.
Amen. Kwako pastor, una nini cha kuambia watazamaji?
Asante.
Amen.
Napenda kukuambia mpenzi mtazamaji kwamba usikose operation hii. Nabii wa Mungu yuko mahali hapa na Mungu anamtumia kwa viwango vya hali ya juu. Yaani ukifika mahali hapa matatizo yako yote yanaenda kuisha. Kwa hiyo napenda nikusisitize usipange kukosa.
Amen. Mtazamaji wetu, kwa siku ya leo hatuna la ziada, na kama jinsi ambavyo kila itwapo leo tunamaliza kwa maombi, lakini leo naomba iwe ni tofauti.
Yeah.
Baba yetu The Sniper ni Flash Radi anakuombea kila itwapo leo, na sisi kama wana wa nabii kwa pamoja, baba yetu anatuambia mwanangu, tuombee watazamaji wetu wote.
Yeah.
Kwa wewe mtazamaji, tunakuombea kila itwapo leo, na katika maombi ya baba umepokea baraka katika jina la Yesu.
Amen.
Barikiwe sana.
Amen.
Amen.
Amen.